Bwana, urafiki bana lazima uende sawa na kile ambacho mtu anafanya, mnasapotiana na nini. Queen Darleen leo amekuja kusupport kile ambacho anakifanya rafiki yake, shoga yake, Shoe Design, Shoe Salon leo amezindua ofisi yake mpya, studio yake ya fashion, na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni yeye. Unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu siku zote mtu mzuri hupenda kuona mwenzie anafanya vizuri na akafurahia. So Shu mpaka nimefika hapa nafurahi sana kwa sababu alipokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, tena tofauti sana, so kidogo mno. Na hakika hakuna Tanzania nzima yenye place nzuri kama ya kwake yeye, tukizungumzia hususan katika masuala ya urembo. Urembo ni sanaa pia. Kwa hiyo katika upande wa sanaa kwa kiujumla, yeye amefanya kitu kizuri sana. Yes.
Shu haachi kutaja jina la Queen Darleen inapokuja watu ambao wamemsupport kwa kiasi kikubwa. Nikimnukuu amewahi kusema kwamba bana, Shu amekuwa Shu, amefanya kile ambacho anaweza kukifanya, lakini mtu ambaye amemweka mjini na kusaidia kwamba watu wengi wamemfahamu, amepata connection za hapa na pale, Queen Darleen amehusika kwa kiasi kikubwa pia. Wewe una lipi la kusema kwenye hilo, na unavyoona pia anapiga hatua kama hivi, lakini hafichi nani ambaye amesaidia kwa mchango wake, wala unaweza ukawa mdogo wewe unaona, lakini yeye anaona ni mkubwa.
Huo ni upendo pia, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakafanya kitu nyuma yao kuna mtu na asiseme. Kwa hiyo kama ameweza kusema yeye na kujua mimi nina umuhimu wake na umuhimu gani kwake, basi na yeye pia ana umuhimu kwangu. Mimi na yeye wote tuna benefits. Mimi ananisaidia na yeye namsaidia, tunasaidiana. Sisi sio watu wa kulaliana, kwa sababu wote tuko katika kitu kimoja. Sanaa pia, kufanya makeup pia ni sanaa, kudesign nguo pia ni sanaa, na mimi mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo mimi na yeye tunaendana. Kwa hiyo wanasema labda kwa sababu alishakuwa na marafiki wengi wakubwa wasanii, lakini hakuwahi kumpush ama kuwa naye karibu kama mimi. Mimi na Shu nafikiri damu zetu zimeendana sana. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi kwa pamoja. Usiponikuta niko kwenye shughuli zangu zingine, lazima utanikuta niko hapa kwa Shu, napiga na story, tunashauriana, tunaongea vitu mbalimbali.
Sawa sawa.
Yes.
Umesema tusipokukuta kwenye shughuli zako nyingine, tunakukuta kwenye masuala ya fashion zaidi, upo karibu na show.
Yes.
Ndio kilicho hiki ambacho kinafanyika leo ndio kilichokupoteza kwenye sanaa kwa muda.
No, no, hapana.
Tukuone.
Sanaa nafanya kwa sababu hamuoni nikiwa niko studio na records, hamuoni nikiwa nafanya shughuli zangu zingine za nje. Lakini pale mimi pia nitakapokuja kufanya kama leo Shu alivyofanya, huenda nitakuja kutoa album au EP, pia nitatoa shukurani kwa Shu. Huwezi jua, you never know. Yes.
Queen tuseme ana biashara nyingine mbali na muziki, ana biashara nyingine ambazo anasimamia.
Aku, mimi sijasema hivyo. Wewe ndio umesema.
Ninaona, okay, sasa hivi tumeona upo kimya kwenye muziki, alafu unasema nisipokuwa na biashara zangu nyingine, mambo yangu mengine, huenda ukanikuta niko kwa Shu. Ina maana una mambo mengine ambayo unasimamia mbali na muziki?
No, mimi nafanya muziki tu. Yes, mimi nafanya muziki tu, sina biashara nyingine yoyote, sina chochote, namlea Barkis, nafanya muziki. Dana.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu ndo maisha yangu yako hivyo. Mimi nimekuwa kwenye muziki ujue, mpaka leo nipo kwenye muziki na kazi yangu muziki. Sikusoma. Sijui unanielewa. Muziki ndo sasa hivi mimi unaniendesha kusoma, kuangalia vitu vingine, yani nikisoma kupitia wenzangu. Kwa hiyo sikukaa darasani kusema kusoma, nimeenda mpaka chuo nikasoma. Kwa hiyo kazi niliyoichagua ndo hii kazi yangu ambayo niko nayo na napambana nayo na nitakufa nayo.
Sawa.
Yeah.
Okay,
Au tuseme ukimya, pengine umempa muda mtoto.
Of course nimeolewa, baada ya mwezi mmoja mimba, nimekaa nimelea mimba, nimelea mtoto. Alhamdulillah sasa hivi anaenda kwenye miaka 2, na pia kazi zangu nafanya nyingi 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 sana. Kwa hiyo nitakapotoka management yenyewe ndio itaamua lini, muda gani, saa ngapi.
sawa.
Oh, EP album ni wao. Yes.
Okay, sawa. Tushare kusikia kauli ya management inayomsimamia Diamond, mbali na kuwa wao wanasimama kwenye, wewe ni ndugu na Diamond, lakini wao wanasimama kwenye biashara. Popote msanii wa WCB anapotokea, hiyo wao wanaihesabu kama ni biashara. Hapa tusije kuyasikia kwamba pengine utalipishwa vitita vya fedha kwa kuwa umetokea kwa Shu.
Amna uzuri, mimi ni muwazi katika kila kitu na wanajua wapi nimetoka na Shu. Hata baadhi ya watu pale ofisini wakiwaga na project zao, waga mara nyingi wanamtumia Shu. So Shu ni kati ya moja ya familia yangu mimi, kwa upande wangu mimi. Kila mtu pale tuko the all team, lakini kila mtu ana watu wake nyuma yake. So katika nyuma ya watu wangu mimi kwenye upande wa makeup na mavazi na kila kitu pia Shu yupo. Yes.
Yeah.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa mastaa ambao tayari wana watoto. Hatuombei Queen Darleen leo hii aachane na mume wake ama mtu ambaye anamsupport mzazi mwenzake, lakini kama mziki umestop hivi tunajiuliza anapata wapi pesa nyingine ambazo zinaweza zikamkimu na vitu kama hivyo.
Nashukuru Mungu management yangu iko vizuri. Ni watu ambao tumejikita vizuri sana kwenye upande wa digital platform zote. Kwa hiyo mimi naishi kupitia digital platform zangu na kuna vidili viwili vitatu ambavyo napata hapo kupitia digital platform hizo hizo. Kwa hiyo ni watu ambao tumesimama kiukweli, nisiwe mnafiki. Kwa hiyo riziki yangu naipatia kupitia mziki na hata riziki mwingine pia akitokea akinipa siwezi kataa, napokea. Kwa hiyo naishi hivyo, yes.
Okay, sawa. Nirudi nyuma kidogo. Queen, kuna kipindi ambacho Shu alisemwa sana na ukaribu wenu na nini ukawa unaongeleka kwa tofauti mnavyoonekana mpo karibu. Nikitolea mfano Mange Kimambi ndio ambaye aliandika waraka mrefu sana akatoa maneno mengi ambayo yalikuwa ya kashfa na nini, na tuliweza kupata nafasi ya kupiga story na Shu, akaweza kuclarify kwamba bana, yale yanaongeleka sio kweli na nini. Wewe kwa upande wako, wakati ambapo unaona ule ujumbe Mange anaandika vile, ulijisikiaje na ulipokeaje pia hiyo?
Kama rafiki.
Uzuri nilikuwa niko na Shu, tulikuwa tuko nyumbani, nilikuja kunaona naumwa. Kuna mtu ndo akampigia simu Shu, akampa hizo taarifa. Shu alishtuka. He? Jamani imekwaje? Mimi siwezi kushtuka. Sio jana, sio juzi, sio leo. Mimi toka nimetoka watu kuniona pap kwenye ulimwengu wa mziki tu. Yalianza magazeti kabla ya Instagram na vitu vingine vyote kuambia mimi nasagana, kuambia mimi jike dume, kuambia nimefana babangu mzazi. Hata siku moja sijawahi kuambiwa mimi nimefana na mamangu mzazi. Si unanielewa? Kwa mimi hivyo vitu kwangu vilikuwa vya kawaida. Alafu kwangu haiwezi kunichanganya kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekuwa nacho nikisemwa hivyo toka niko mdogo mpaka nakuwa, mavazi yangu, muonekano wangu, na pia ilikuwa nawashangaza hawakuwahi kusikia nina mwanaume. Japokuwa walikuwa wanajua nina mtoto, lakini hawakuwahi kuniona kama mimi nina mwanaume. Though nilipokuja kuolewa ndio watu wakaja kwa, hey, unaye pia jike dume kaolewa, jike dume mara sijui hivi, jike dume mara nikapata mimba, jike dume nikaja kuzaa tena mtoto mwingine, na ni mzuri. Ni mzuri haswa, nikikwambia mtoto wangu mzuri ni mzuri haswa. Jicho jicho, mashallah. Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini huwezi kumzuia mtu kusema. Mange anafanya biashara kama sisi tunavyofanya biashara. Yeye anatutegemea sisi na sisi tutamtegemea yeye kutusambazia habari zetu. Na hakika baada vile alivyoongea watu wengi wataka kumjua Shu. Na Shu alipata ajira nyingi sana, sikufichi. Alipata pesa nyingi sana, watu wengi walikuja kushona, watu wengi walikuja kufanya makeup. Kwa hiyo ni yeye anajaribu kutengeneza app yake, lakini yeye huyo huyo anajaribu pia kutufungulia sisi nyanja zingine za riziki. Kwa safi si.
Nataka nijue before that Shu kukaa sawa na kuelewa kwamba okay, Queen tayari ni mtu ambaye yuko kwenye spotlight, anaongeleka na ndio maana maneno yote yanatoka haya. Hali yake ilikuwaje? Kwa sababu hata time ambayo nakumbuka tulikuwa tunamtafuta tufanye naye hata interview, aliniambia no, siwezi kufanya kwa sasa hivi, mimi nataka wewe sasa uniambie kama rafiki. Hali yake ilikuwaje?
Kwanza kabisa yeye alikuwa anahofia familia. Mungu wangu, vitu hivyo akiona nyumbani. Nikamwambia sikiza, nikwambie babu, ushajivua nguo, maji ya baridi ni barafu ndani, lazima uingie uoge. Ndio kisha ukae utaisikia fever yake. Kwa hiyo vumilia tu, ili mbona dogo, yatakuja makubwa na makubwa makubwa, jiandae. Lakini kilichokuja kumpa nguvu zaidi, mumewe akampigia simu. Hapo hapo mumewe akaanza kulalamika, mimi nina mke, mimi nimeoa, nimeolea wapi? Kwa nini unaandika vitu vya uongo? Kwa hiyo sasa pale yeye akaanza kucheka, akaanza kuongea na mume, ndo stories kazi zimeishia hapo. Kwa hiyo mwingine yoyote akawa akipiga simu akawa yuko normal, kwa sababu yeye alikuwa anahofia familia. Kwa hiyo na mume pale pale akapata taarifa, akampigia simu akamwambia, wewe vipi huyu? Mbona kaandika mimi nimemuoa nani? Kwa hiyo mumewe pia naye mwenyewe alifanya nini? Ilimchanganya kitendo cha yeye kuambiwa pia amefanya nini? Ameoa. Kwa sababu wote hawako kwenye mambo yetu haya ya kimuziki, I mean yes, ya kimitandao na nini. Kwa hiyo wote walikuwa wako temper. Mimi nikajaribu kuwaweka sawa, na Shu pia alikuwa ananiona mimi mwenyewe sina wasiwasi, yani niko zangu nimechill pambe tu. Kwa hiyo sasa alivyoniona mimi niko pambe vile, naye akaona kumbe it's easy. Na simu zikawa nyingi, mara akawa anapigiwa simu na waandishi wa habari, akawa anapigiwa simu sasa nguo zangu. Mwanzo alikuwa anaogopa kupokea, nikamwambia pokea, wengine sikazi wanakupigia simu kwa sababu ya biashara yako. Kwa hiyo akawa anapokea, na ni kweli biashara pale ofisini walikuwa muda wote watu wanaenda.
Oh, yeah.
Yeah.
Vipi wewe kwa upande wako sasa kwa mumeo baada ya kuzipokea zile taarifa ilikuwaje?
Kwa kipindi hicho.
Pambe tu. Pambe tu.
Alipokea Kinyamwezi tu.
Pambe tu.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa, tuweke sawa.
Sawa.
Baba B kweli bado tupo naye ama kile ambacho kinasemekana semekana mitandaoni kwamba no, Queen na Baba Balkis hawako sawa?
Okay, hapo kabla hajajibu niongezee hapa ili kutilia nyama kidogo hapo. Siku ya mwanamke duniani ulikuwa pale Wasafi na nafikiri kwa Lavidavi ile na kitu kama hicho. Akasema, alikuuliza kuhusu ndoa, ukasema haujui kama upo kwenye ndoa au haupo, ila mumeo unampenda sana huko alipo, atambue kama unampenda sana. Ila kutokea hapo paka leo hakufanya interview yote ile. Sasa nafikiri hapo tujibu leo kama alipouliza ndugu yangu hapa, mimi nimeongezea hapo kidogo.
Ndoa ipo? Hey, huko kaliko nazidi kumpenda.
Yeah, of course mi kila siku, kila wakati, kila muda namwombea, na inshallah Mwenyezi Mungu huko aliko amsimamie kwenye shughuli zake, kazi zake na mambo yake. Mimi nampenda, mimi siwezi kuacha kumpenda mtu kanipa mtoto mzuri kama yule afu nisimpende. Siwezi kuacha kumpenda.
Oh.
Sijui yeye kama ananipenda ama ananipenda, I don't know.
Kwa maana hiyo hatuko naye pamoja, si ndio?
Mimi sijui.
Oho.
Kwa tafsiri hiyo, yani ya kusema kwamba unamuombea huko aliko, ina maana hata ufahamu Queen alipo.
Namwombea kwa sababu ni mzazi mwenzangu, namwombea kwa sababu ni mume wangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo hivyo
Haijatoka talaka.
sijui mimi sijui.
Yaani uli
Lakini siku ilikuwa ni kuelekea Idi, kupitia Snapchat uliposti video ukiwa umemwandalia zawadi, kanzu nini, kama surprise, ukamfungulia mlango, tukawa tunaona mko pamoja, mna furaha kabisa. So majibu yako kama vile yanatupa wasiwasi, kwa sababu tu juzi hapa tuliona video kupitia Snapchat mkiwa mko vizuri na furaha.
Nafikiri Shoe Saruni inafanya vizuri zaidi sana, mimi naipenda sana sana.
na kweli kweli sana kweli.
Na mimi pia niombeeni dua inshallah Mwenyezi Mungu ajalie niweze kutoa kazi zangu. Naomba sana Mungu anijalie nitoe album. Sana sana, naomba sana Mungu anijalie.
Ah.
Umeona watu wakiwa wanatoa album kwenye nyimbo zile wanahusisha familia zao, unakuta labda anamwimbia mtoto wake, tutategemea pia hiyo.
Of course nyimbo ya Dada B ipo na watu wengi wanaijua, yes.
Ah.
Na inshallah yeye chenyewe unakuwa ukimwimbia kidada B mtoto anacheza anajibu mwenyewe ah, yes.
Na upande na upande labda wa situation hiyo ambayo sasa hivi unasema unapitia, mume wako unamuombea alipo na nini, tutegemee ngoma ambayo pia itahusisha kile ambacho
Nina nyimbo nyingi za mapenzi, ya kuumizwa, ya furaha pia, kwa sababu katika mahusiano kuna kupanda na kushuka, kuna upepo mzuri na mbaya. Kwa hiyo unatakiwa vile vyote uvikubali. Hakuna kitu kizito, hakuna kitu kigumu ambacho nilivyopitia katika maisha yangu. Operation, cha kwanza kabisa ndoa, niliambiwa ni sign kabla sikuingia kwenye ndoa, na operation. Hivyo ni vitu vizito sana kwangu. Na ndio maana hata uwaga nikiulizwa vitu na kuwa nafikiria sana kwenye kujibu, kwa sababu ni vitu ambavyo unatakiwa hujibu kwa hekima zako timamu zaidi. Kwa hiyo najaribu sana hiyo kutaka kuijibu, lakini sijui naijibu jibu jibu. Yaani sijui naijibu jibu vipi. Ni kitu ambacho nimeshakisign kabla sikuingia. Kwa hiyo niko ndani. Nafikiri ndio napambana na hivyo vitu. Kwa hiyo na niombeni dua niendelee kufanikiwa huu mtihani wallahi.
Tunakuombea.
Yes.
kuna watu wakimwangalia Queen wanasema mbona Queen kama yuko mwenyewe, alafu tunaweza kwenda pale. Ikitokea leo mtu anatoa posa kwa Queen inakuwaje?
Mimi hapo sijajua bwana.
Unampenda mmeo.
Okay.
Mi bwana, mi sijajua, mi sijui.
Sawa, sawa, sawa. Tumekuona kwenye trend ya ngoma mpya ya Diamond. Hii ngoma haijatoka rasmi, lakini tunavyoiona ikitoka ni Shipa. Sasa tuambie, wewe ushapata kuisikia na ulikuwa unaisikiliza ukatupatia kionjo cha kile ambacho ulikisikia. Reaction ilikuwa iko juu. Ngoma iko vipi hiyo? Na Mbosso tuliona.
Unajua hiyo, yani ulivyosema hapo kuna manuva umechanganya kidogo. Lakini kitu kilichokuwepo actually ngoma kali inaitwa Moyo. Ni nyimbo ambayo naipenda sana. Kila nikikaa naimba. Kila nikikaa yani naimba. Huwezi amini mpaka wakina mama Shu wote, watu hapa wa ofisini hapa wote wanajua, wanaijua hiyo nyimbo kabla haijatoka. Ni nyimbo ambayo naipenda sana. Alafu Mbosso.
Itoke.
Mbosso ni mtu ambaye ni mtu ambaye yani napendaga sana kazi zake. Sana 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 sana.
Sawa. Mimi nilikuwa nataka nisikie kwako kuhusu hili jambo kama dada wa Diamond. Tunaona mengi yalikuwa yakiendelea yakihusishwa kati ya Mondi na Zuchu kwamba pengine kuna mahusiano na vitu kama hivyo, imeendelea sana, lakini pia show ya Mwanza ile siku ya UEFA Jinsi ambavyo Diamond na Zuchu walikuwa wamejiachia, yani hatukuwahi kuona vile yani kujiachia vile nini. So ikazidi kuongeza pengine maswali mengi, pengine inawezekana kuna mahusiano, ndio maana hata ile aibu kati ya bosi na mfanyakazi haipo. Hujai kuongea hili swala, nataka nisikize kwako, take yako kama dada. Hizi tetesi pengine za kuwa na mahusiano kati ya Diamond na Zuchu ina hivyo una nani
Inafaa ziishe lini? Ziishe lini?
Ngoja kwanza nikurekebishe ulichokisema kati ya bosi na nani?
Bosi nafanya kazi wake.
Bosi na mfanyakazi wake. Bosi na mfanyakazi wake ni wasanii. Pale kuna Diamond Platnumz, then kuna Zuchu. Sijui unanielewa? Wako jukwaani, hakuna ubosi pale.
Oh,
Pale tunaonyesha sanaa. Kwa hiyo ile ni sanaa yao. Nyimbo inahusiana mapenzi. Wakae huku na huko, wasisogeleane, wasishikane. Unatuonyesha nini sisi ambao tunataka kuangalia kitu tukione?
Walisema imepitiliza sana, kama vile mbona kama Mondi amekuwa romantic.
Hakuna kupitiliza bwana. Mapenzi hakuna kupitiliza bwana. Nyimbo ya kimahaba, nyimbo ya kimapenzi. Walitaka wafanyaje? Wakae chini waanze kuimbiana kama zile nyimbo za taarabu za zamani? Sio kweli.
okay. Sawa. Yaani hatukuamini kwamba Zuchu anaweza akasafiri kutoka Nigeria, akatua Dar, akasafiri mpaka Mwanza kwa ajili ya kuimba tu kipande chake tu kwenye wimbo wa Mtasubiri.
Kwa sababu ile ni show. Huwezi jua amelipwa labda pia Zuchu. Utajuaje?
Okay.
Yes. Ile ni kazi. Kwa hiyo utakaposema kwamba mapenzi, of course nyimbo ya kimapenzi lazima watu wawe romantic katika nyimbo. Eti haiwezekani nyimbo ya kimapenzi zinaika huku, yo unanipenda mi, eti anajibu no, sio kweli.
Okay,
Yes.
Na
ikitokea labda ikawa kweli sasa, wewe kama dada, kama wifi pia unaweza ukaibariki ndoa
Ehe.
Ikitokea hapo sasa, itakapotokea ndo tutasema insha Allah. Unajua kila kitu lazima useme insha Allah kwa Uislamu.
Yaani kwa mtazamo wako wewe, ukimtazama Zuchu ana fit kwako kuwa wifi?
Sasa hapo sasa inapokuwa kwamba ana fit kwangu kuwa wifi unakuwa kidogo ni mtihani, kwa sababu Zuchu mimi ni mdogo wangu. Unanielewa? Kwa hiyo atakapokuja upande wa wifi sijajua kama itafiti ama haitofiti, kwa sababu sijajua hiyo itakapokuja. Kwa hiyo pale nitakapokuja sasa, mtakapoona kwamba imekuja, nifateni tena niulizeni.
Sawa.
ushawahi kuhisi pengine kama kuna mahusiano yapo ya siri kati ya Nasib na aina ya kimapenzi namaanisha?
Mahusiano yapo kwa sababu ile ni bosi wake, lazima mahusiano yapo. Of course unajua unapofanya kazi na mtu huwezi kusema usimpende. Lazima ufanye kazi na mtu umpende. Eti mimi nikae na bosi wangu simpendi, hiyo kutoka wapi umeiona? Unanielewa? Mpaka nyinyi mmechukua mmeamua kufuata hapa kuja kunioji mimi, mnanipenda na ndio maana mnanioji. Si mnanielewa?
Ah, okay. Yaani
Kwa hiyo mapenzi everywhere.
kwa kauli hiyo inamaanisha kwamba Zuchu ana mahaba ya dhati kwa Diamond.
Of course ni bosi wake, lazima ampende kwa sababu amemtoa nafasi moja kumpeleka nyingine pia.
Okay.
Yes.
Kuna video moja tuliona ya Zuchu akiwa kama ameegemea kwenye mkono na ule mkono tattoo ni kama ya Simba.
Tena kiona kabisa ni ya Simba hii.
Nafikiri uliona ile video
Ni kama
Ni video ya kimahaba,
ya kimahaba na tattoo ile ni yani ukicheki ni
Yaani
mkono wa Simba,
kama wa Simba kabisa.
na wimbo haujatoka. Yaani wao walikuwa wana enjoy wimbo ambao haujatoka.
walikuwa wanaenjoy wimbo ambao hujatoka.
alafu
Wimbo wa nani?
wa Zuchu?
na lile eneo inaonekana pale walikuwa chumbani,
Chumbani. Inaonekana.
sio studio.
Sio studio.
Yes, inaonekana kwenye video.
Mimi sijaiona hiyo. Hebu nionyesheni.
I say, mimi nitakuonesha.
Hebu nionyesheni nikushikie.
Uzuie kwanza.
I say, yaani hujaona?
Mimi sijaona hiyo.
Ukiona jiandae kutujibu ukiona, maana
Sawa.
Nani tattoo za Diamond si unadhani utakuwa unazikumbuka vizuri za mkononi?
Of course,
Of course mimi tatu zake zile za hapa hapa juu juu hizi nikiziona naweza ngakumbuka, naweza nisikumbuke.
yani za umu hizi za umu.
mkononi.
Simuonagi mara nyingi sana mdogo wangu akiwa yuko huko tumbo wazi, yuko wazi.
Diamond anafanya
Waga
Mkononi.
show akiwa kifua wazi mara kibao.
anajistiri. Sasa mimi sioni.
Okay, ngoja jaribu kuitafuta haraka haraka.
Hii tunaipata sasa hivi hapa.
Haya. Sawa.
Na hii ilienda viral sana.
Naam.
Ilienda viral sana. Kiukweli hii
Mko busy?
Mula nani
Mko busy sana, nawapenda.
tutaipata hii.
anaipata hapa Mula
Nawapenda sana. Mungu awabariki na kazi zenu.
Unatupenda na sisi tunakupenda pia.
Mwenyezi Mungu awasimamishieni. Chombea huyo.
Na uzuri iko kwenye TikTok ya Zuchu mwenyewe.
hiyo hapa
Zuchu mwenyewe kaposti. Ngoja.
Hem tuangalie hizi tattoo ya Diamond kabisa huyo. Simba mwenyewe.
na hapo ni chumbani
Umkono mbona kama nini huu?
Mwanani.
Wewe.
mtego
Itatusi kama nini huyu?
ya nani?
Tiwa Savage. Atakuwa alivyokuwa Nigeria, alivyokuwa yuko Nigeria ina Tiwa Savage huyu.
Hebu Tiwa Savage kweli mkono
Ana mkono mkubwa.
Wewe Tiwa hii wewe kumbe hamna akili hamjui. Hii Tiwa Savage.
mkono wa kiume huo baba.
Mkono wa Tiwa Savage huu hapa. Alafu sema nyinyi nataka nitoe siri kama huyu kafanya collab na Tiwa.
Ina maana
Ii!
Sasa
Savage ana mkono mkubwa.
Kama Tiwa Savage.
Queen, hizo nguo ni nguo ambazo Zuchu alivaa kwenye birthday party ya Baba Levo.
Si anarudia tu, kwani nguo kuna shida gani mtu akirudia nyinyi hapo nyinyi?
Kwa hiyo huyo
Mkono huu kabisa si kama Tiwa Savage, Tiwa Savage.
hebu
Tafuta sasa picha ya Tiwa Savage nikuonyeshe uone. Tafuta.
Tiwa Savage na nani? Na Diamond ama Tiwa Savage na nani hapo?
Sasa wewe umeuliza nani?
Kwa mkono Tiwa Savage. Inawezekana vipi akawa amelalia
Kwa hiyo
Sasa hao maswali mimi naombeni mtoke habari za ofisi nyewe vipi?
mkono wa
Kwa nini mko hivyo? Amsareni mtume bwana.
Sawa bana, sisi kama ulivyotuambia kwamba unampenda Shu na unapenda namna ambavyo anasogea mbele, la mwisho la kusema kwa wadada ambao wanaweza kujifunza kitu kupitia Shu kwa jitihada ambazo anazifanya kwenye kazi zake.
Kwanza kabisa kinachotakiwa katika maisha, unatakiwa kupunguza watu ambao unawaona hawakufai katika maisha yako. Watu ni mizigo, sio watu tu mradi watu. Watu mizigo. Shu alipotoka huko alipotoka mpaka kufika hapa alikuwa na watu wengi. Lakini mpaka sasa hivi kapunguza watu wengi sana na amebakia na watu wachache wenye akili zao timamu. Ukiwa na watu wengi unakuwa na watu mizigo misukule inajaa mingi ambao kila mtu anakupigia miruzi anayojua mwenyewe, mwisho wa siku unakuwa uendelei. Unakuwa na fikra ya kichini ya kitoto ya kijinga ambayo kumbe yule mtu anataka wewe usogee na kuona kabisa wewe ukienda kule unasogea, lakini anakuletea unafiki ili mradi usisogee. Ukiwa na akili fupi huwezi fika huko. Kwa hiyo napenda kusema cha muhimu ni kupambana tu. Tunachotakiwa kupambana na kujua nini unachotakiwa kukifanya. Uwe na marafiki wengi, usiwe na marafiki wengi. Kinachotakiwa kwamba hujue kufocus katika maisha yako, wewe unataka nini. Ukiwa unalijua hilo tu, basi unafika unapotaka kufika.
Nilichogundua Queen ni mtu ambaye anapenda sana familia, anapenda sana watu. Mtoto wako unampenda sana. Lakini pia umesema hapa unampenda pia baba mtoto wako. Hem, tumtumie ujumbe wowote tu hapa sasa hivi umfikie bana.
Huko alipo bana, ujumbe umfikie.
Huko alipo bana, ujumbe umfikie.
Mwenyezi Mungu amjalie Baba B Siaka Mtoro. Mimi wana Abdul Juma Isaac Runinze nakwambia Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie riziki, akuepushe na mabaraa, nuksi, mikosi, kila shali, kila husuda minal hasad zikupite, mabaya yasikufike, maradhi yakupitie pembeni, yasikukamate, yawe maradhi ya kawaida, yawe maradhi ya kurogwa, yawe maradhi ya kuyapata barabarani, yote kuepushe ili uweze kumlea mtoto wako vizuri.
Amina. Amina. Amina.
Mama B anakupenda.
Basi tuishie hapa.
Asante sana. Tumie.